Mungu anawapenda sana kuliko mnavyojua wenyewe.
More than you know yourself. I know all of us,
Najua sisi sote
we were created by God Almighty.
tuliumbwa na Mungu mwenye uweza na tunalijua kuhusu hilo
And we know about it. And we can't doubt about it.
na hatuna mashaka juu ya hilo.
He made us for his own glory and for his own praise.
Alitufanya sisi kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya sifa zake.
But why people they don't see their destiny?
Lakini kwa nini watu hawaoni hatima zao?
Why people they don't see their future?
Kwa nini watu hawaoni hatima zao?
Why people they are running away from God?
Kwa nini watu wanamkimbia Mungu?
I'm not talking about destiny.
Siongelee kuhusu hatima, namwongelea Mungu.
I'm talking about God. And you yourself to know that
Na wewe mwenyewe kujua kwamba
you were created by God himself.
uliumbwa na Mungu mwenyewe.
One thing you need to know,
Kitu kimoja unachopaswa kujua,
God knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
Among the things you need to know in your life,
Kati ya vitu unavyotakiwa kuvijua kwenye maisha yako,
God, he knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
He put eyes.
Ameweka macho, amekupa wewe macho,
He give you eyes, meaning he knows what he's doing.
maana yake anajua anachokifanya.
He give you mouths.
Amekupa wewe kinywa, anajua anachokifanya.
He knows what he's doing. He give you air.
Amekupa nywele,
He knows what he's doing.
anajua anachokifanya.
He put his breathing in your body.
Ameweka pumzi yake ndani yako.
It is not you command him to put his breathing in you.
Sio wewe uliyemwamuru yeye akuwekee pumzi yake ndani yako,
But it is him who put his breathing in you.
lakini yeye ndo ameweka pumzi yake ndani yako.
It is not you who taught God to give you eyes.
Na sio wewe uliyemwambia Mungu akupe macho,
It is him who give you eyes.
ni yeye aliyekupa wewe macho.
He make us blind, but he make you a seer.
Ametufanya sisi kuwa vipofu, lakini amekufanya uone.
You know, you see. So God knows what he's doing.
Kwa hiyo Mungu anajua anachokifanya,
He knows.
anajua.
He make you a woman.
Amekufanya mwanamke, amenifanya mimi mwanaume.
He make me a man. It is not me I prayed and I fasted to command God to make me a man.
Sio kama mimi nilifunga na kuomba kumwamuru Mungu anifanye mimi kuwa mwanaume.
No, because God, everything is doing, he knows what he's doing.
Hapana, kwa sababu kila kitu anachokifanya Mungu anajua anachokifanya.
You must be careful in your life.
Unatakiwa uwe makini kwenye maisha yako, na ndio maana huwezi kumfundisha Mungu.
That's why you cannot teach God. Don't be clever because you want future.
Usijifanye mwerevu kwa sababu unataka maisha.
Settle
Tulia kama unampenda Mungu.
if you love God. Settle if you love God.
Tulia kama unampenda Mungu.
Nothing can make you to convince God.
Hakuna kitakacho kufanya umshawishi Mungu.
Nothing.
Hakuna.
It is not you who convince God to give your body.
Sio wewe uliyemshawishi Mungu akupe wewe mwili.
It is him.
Ni yeye aliyeufanya.
He made it. It's not by your own prayer.
Sio kwa maombi yako, ni yeye.
It is him. So you need to know one thing.
Kwa hiyo tunatakiwa kujua kitu kimoja.
God, he knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
He's the one said, let me make a man by my own image.
Ni yeye aliyesema, acha mimi nimfanye mtu kwa sura yangu.
It is God himself.
Ni Mungu yeye mwenyewe,
It was not your prayer.
sio maombi yako.
So the problem, you don't see your future in your life
Shida yako huoni hatima yako na maisha yako kwa sababu ya kitu kimoja.
because of one thing. You think God, you don't know what he's doing.
Unafikiri Mungu ajue anachokifanya.
You think God, he don't know you.
Unafikiri Mungu akujui wewe.
God, he knows you.
Mungu anakujua
Even the circumstance you went through, he allowed it purposely.
hata katika hali unazozipitia. Aliziruhusu kwa makusudi.
Settle.
Tulia, bado upo safarini.
You are still in the journey. And this journey, made by God, every step in your life, give God thanks.
Na hii safari imefanywa na Mungu. Jali kwenye kila hatua ya maisha yako, mpe Mungu shukrani.
Is it about your prayer? You said, God gives me the hands.
Sio kwa maombi yako kwamba Mungu nipe mikono.
My son, you fasted.
Je, mwanangu ulifunga ili Mungu akupe mikono?
God to give you hands. You fasted.
Ulifunga?
You fasted to give God legs.
Ulifunga ili Mungu akupe miguu?
He gives you.
Alikupa.
He knows what he's doing.
Anajua anachokifanya.
So meaning, your life
Kwa hiyo maana yake maisha yako
is in God's hand.
yapo kwenye mikono ya Mungu,
And no one can take your life.
na hakuna kuyachukua maisha yako, hakuna kuchukua hatima yako, hakuna wa kugeuza hatima yako.
No one can take your destiny. No one can divert your destiny. It is you yourself, you are diverting your destiny because you think God, you don't know about your life.
Ni wewe mwenyewe ambaye unageuza hatima yako kwa sababu unafikiri Mungu hajui kuhusu maisha yako.
It is you, you are diverting your destiny because you think God, you don't know your destiny.
Ni wewe mwenyewe unaigeuza hatima yako kwa sababu unafikiri Mungu hajui hatima yako.
How did you know?
Je, umejuaje
Okay, today you are under Prophet Sanga.
ya kwamba
Do you think we meet by accident?
leo hii uko chini ya Nabii Sanga? Je, umefikiri tumekutana tu?
In every steps, in every man you meet in your life, settle.
Kwenye kila hatua, kwa kila mtu utakayekutana naye kwenye maisha yako, tulia.
Settle, be submissive.
Tulia na ujinyenyekeze.
Know one thing. The one who created you, he knows where you are now.
Utambue kitu kimoja, ya kwamba yule aliyekuumba anajua ulipo sasa hivi.
He knows you're in the mountain now.
Anajua sasa hivi upo mlimani.
He knows it.
Anajua.
Among the things you need to know,
Kati ya vitu unatakiwa kuvijua, unatakiwa kujua kitu kimoja, ya kwamba Mungu mwenye uweza anajua anachokifanya.
you need to know one thing. God Almighty, He knows what he's doing. Nothing can convince God.
Hakuna cha kumshawishi Mungu.
Nothing.
Hakuna.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah. It is not by your prayer you convince God to send his only begotten Son.
Mungu asifiwe, haleluya. Sio kwa maombi yako ulimshawishi Mungu amtume mwana wake wa pekee.
It is on his will
Ni kwa mapenzi yake
to send his only begotten Son.
kumtuma mwana wake wa pekee.
That's why from beginning there,
Na ndio maana tokea mwanzo, tangu mwanzo pale, tangu mwanzo pale
from beginning there, from beginning there, Balaam, he saw Jesus.
Balaamu alimuona Yesu.
He saw Jesus.
Alimuona Yesu.
The Bible is telling us we prayed
Biblia haituambii sisi ya kwamba tuliomba kwa Mungu
to God to give us his only begotten Son.
atupe sisi mwana wake wa pekee.
The Bible is telling us God loved the world.
Biblia inatuambia sisi Mungu aliupenda ulimwengu
He sent his only begotten Son.
akamtuma mwana wake wa pekee.
So you can't teach God.
Kwa hiyo huwezi kumfundisha Mungu.
Your life is in God's hand.
Maisha yako yako kwenye mikono ya Mungu.
That's why he said one thing.
Na ndio maana akasema kitu kimoja
In the book of what? In the book, I think of Isaiah 49, there, verse 15, what he said.
kwenye kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 15.
This is what we are doing until now as a Christian.
Hichi ndicho tunachokifanya hadi sasa hivi kama Wakristo.
God, he knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
He knows it.
Anajua.
He's the one who make you to be alive until today.
Ni yeye
Amen.
How many friends they died?
aliyekufanya uwe hai hadi siku ya leo.
Many, many, many,
How many of friends? How many of neighbors they died?
Marafiki zako wangapi wamekufa?
many, many.
Majirani zako wangapi wamekufa?
So you are better more than them.
Je, wewe ni bora kuliko wao?
No, not at all.
And when God, he give us life, he make us feel alive.
Na Mungu alipotupa uhai, ametufanya sisi tuwe hai.
He knows that the work we need to do.
Anajua ya kwamba tuna kazi ya kufanya.
Do the work of God with everything you have.
Fanya kazi ya Mungu kwa kila kitu ulicho nacho.
Do the work of God with everything you have in your hand.
Fanya kazi ya Mungu kwa kila kitu ulicho nacho kwenye mikono yako.
What I say, everything you have in your hand, it's not only money.
Naposema kila kitu kwenye mikono yako, simaanishi pesa tu.
If you have money, use money to do the work of God.
Kama una pesa, tumia pesa kufanya kazi ya Mungu.
If you have hands, use hands to do the work of God.
Kama una mikono, tumia hiyo mikono yako kufanya kazi ya Mungu.
If you have mouths, use your mouth, because anything you have is by own God's will.
Kama una kinywa, tumia kinywa chako, kwa sababu kila kitu ulicho nacho ni kwa mapenzi ya Mungu.
God is not blind.
Mungu sio kipofu.
He knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
He knows what he's doing.
Anajua anachokifanya.
We don't meet me and Ezekiel by accident. It was prepared. Even you don't pray to meet with me.
Hatujakutana na Ezekiel kwa ajali tu.
You pray to meet with me. It happened.
Ilitayarishwa. Je, uliomba kukutana na mimi? Ilitokea tu.
It happened. You get your own deliverance.
Ilitokea na ukapata ukombozi wako mwenyewe.
That is God.
Huyo ndio Mungu.
That is God.
Huyo ndio Mungu.
You don't pray to meet with me.
Haukuomba kukutana na mimi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
We can't run God.
Hatuwezi kumkimbia Mungu.
Running God is running away from our life.
Kumkimbia Mungu ni kuyakimbia maisha yetu wenyewe.
What do the Bible say?
Biblia inasemaje?
Someone open the Bible.
Isaya sura 49 mstari wa 15.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
So God is reviewing himself.
Kwa hiyo Mungu anajifunua mwenyewe.
How I can forget you if I create you?
Je, kwamba mimi nawezaje kukusahau kama mimi ndiye niliyekuumba?
How can I forget you?
Nawezaje kukusahau?
How can I forget you? Even I'm the one I give you eyes.
Nawezaje kukusahau wakati mimi mwenyewe ndiye niliyekupa macho?
I give you ear.
Nimekupa masikio.
How I can forget you?
Je, nawezaje kukusahau?
We are the one who are disturbing your life.
Sisi wenyewe ndio tunaohangaisha maisha yetu.
We are the one allowing God to discipline us.
Sisi wenyewe ndio tunayemruhusu Mungu atuadabishe.
We are the one who make your life to be delayed.
Sisi wenyewe ndio tunaochelewesha maisha yetu.
Why?
Kwa nini?
When God gives us chance
Wakati Mungu anatupa sisi nafasi ya kutembea na Yesu.
to walk with Jesus, praise hallelujah.
Are we together? He wants one thing, to acknowledge him.
Anahitaji kitu kimoja, sisi tumtambue.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
One day I said nothing happened by accident.
Siku moja nilisema hakuna kitu kinatokea tu.
You can't teach God.
Hawezi kumfundisha Mungu.
You can't.
Hauwezi kumfundisha Mungu.
If the eyes,
Kama macho,
what in this world is more value more than the eyes?
kitu gani duniani kina thamani kuliko macho?
Is it house?
Je, ni nyumba?
Eh? Is it money?
Je, ni pesa?
Money is value more than your eyes. Is it a car?
Je, ni gari?
President, is it life?
Je, ni maisha?
If now they want to give you a car or a big mansion and they make you blind, what do you choose?
Je, kama sasa hivi wanataka kukupa gari au jumba la kifahari na kufanya kuwa kipofu, utachagua nini?
My eyes.
Your eyes. Do you see now? If now God is saying, okay, fine, you are complaining a lot about life.
Kama sasa hivi kama Mungu anasema okay, unalalamika kuhusu maisha,
I want to give you life, to make you a rich person in the world.
nataka kukupa maisha, nataka nikufanye mtu tajiri duniani, lakini nataka nichukue macho yako.
I want to take your eyes. What do you choose?
Utachagua nini?
What do you choose?
Utachagua nini?
See the way we are disturbing God with the small things.
Ona jinsi gani tunamsumbua Mungu kwa vitu vidogo.
See the way we are disturbing God with small things.
Ona jinsi gani tunamsumbua Mungu na vitu vidogo.
What God gives us is more great more than anything we ask from him.
Alichotupa Mungu hakuna kitu kikubwa kuliko hicho, ama kuliko tutakachomuomba.
What God gives us is more great more than anything we can ask for.
Mungu alichotupa ni vikubwa kuliko chochote tutakachomuomba.
Okay, you say you want life.
Sawa, unataka maisha, wewe ni mwerevu, una akili, una utimamu, unaweza kufikiri, unaweza ukaandika.
Now you are clever. You are very bright. You have a senses. You can think. You can write. God will say, okay, fine. I will take your brain. I will give you life. I will make you a mad. What do you choose?
Kwa hiyo Mungu atasema sasa nitakupa maisha, lakini nitakufanya uwe chizi.
What do you choose?
Utachagua nini?
Eh? To have your brain or to have life?
Uwe na akili zako ama uwe na maisha yako?
God says, okay, fine. You are crying for life. You are crying for money.
Sawa, unalilia maisha, unalilia pesa, unanisumbua, sioni hii, sioni mabadiliko.
You're disturbing me. Why I don't see this thing? I don't see change. Okay, fine.
Sawa.
But I want to make you mad. And I will give you worth.
Lakini nataka nikufanye uwe kichaa, afu nitakupa wewe utajiri.
What do you choose?
Utachagua nini?
To remain with your brain or to go to take your brain to give you riches?
Kubaki na akili zako au Mungu achukue akili zako na kukupa utajiri?
Do you see it? I said, to remain with my brain.
Unaona, anasema kwamba ni bora nibaki na akili zangu.
Use your brain
Tumia akili yako
to acknowledge that one thing.
kutambua kitu kimoja,
God, He knows what He's doing.
na kwamba Mungu anajua anachokifanya.
If you are empty-handed, you are empty-handed for the reason.
Kama hauna chochote mkononi, hauna chochote mkononi kwa sababu
If you are empty-handed,
kama mkono wako ni mtupu,
you are empty-handed for the reason.
mkono wako ni mtupu kwa sababu, usilalamike.
Don't complain. What you have is getting more than anything you don't have.
Ulicho nacho ni kikubwa kuliko vile vyote ambavyo hauna.
What you have now
Ulicho nacho sasa hivi
is great more than anything that you don't have.
ni vikubwa kuliko vyote usivyonavyo.
What you have now, now you have, is great more than anything you don't have.
Ulicho nacho sasa hivi ulicho nacho ni vikubwa kuliko vyote ambavyo hauna.
You can't compare house with your eyes.
Huwezi kulinganisha nyumba na macho yako.
You can't compare house with your mouth.
Hauwezi kulinganisha nyumba na kinywa chako.
You can't compare money with your brain.
Hauwezi kulinganisha pesa na akili yako.
You can't compare anything, cars, with your hands.
Hauwezi kulinganisha chochote magari na mikono yako.
You can't compare anything you need with your legs.
Hauwezi kulinganisha chochote unachokihitaji na miguu yako.
So what you have is greater than anything you don't have.
Kwa hiyo ulicho nacho, ulivyo navyo ni vikubwa kuliko vyote usivyo navyo.
What you have is great more than anything you don't have.
Ulicho nacho ni vikubwa kuliko vyote usivyo navyo.
You know what I mean?
I know.
You know what I mean?
You mean what I have is greater than what I'm lacking.
What you have is greater more than you are lacking.
Ulicho nacho ni kikubwa kuliko usivyo navyo.
So God value more than anything you need.
Kwa hiyo Mungu anakuthamini wewe kuliko vyote unavyovihitaji.
He value first More than anything you need. God will value you more than anything you don't have now.
Mungu amekuthaminisha wewe kuliko chochote ulichonacho sasa hivi.
Don't say I don't have. Don't say I don't have.
Usiseme sina chochote.
Everyone is rich. Everyone is rich.
Kila mtu ni tajiri.
You can't compare riches with the eyes.
Hauwezi kulinganisha utajiri na macho.
You can't compare riches with your hands.
Hauwezi kulinganisha utajiri na mikono yako.
If blind person, they give God thanks. So how about you?
Kama mtu kipofu anampa Mungu shukrani, je wewe?
If a disabled, they give God thank you. How about you?
Je, mtu kilema anampa Mungu shukrani, je wewe?
How about you?
Je wewe?
You are busy crying for money, busy crying for house, being account for the position, being account for uplifting, busy crying for this.
Unalia kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya sehemu, kwa ajili ya kuinuliwa, kwa ajili ya hichi ulicho nacho.
What you have, my dear sons and daughters in Christ, what you have is more great, more than you don't have. That's what I'm saying.
Ndio maana nasema nilipokuwa nikiomba pale niliona kitu fulani na Mungu akasema najua ninachokifanya.
When I was praying there, I saw something. And God said, I know what I'm doing. I saw the tree and I saw the grasses dropping down.
Niliona mti na nikaona majani yakidondoka chini.
All the grasses dropping down.
Majani yote yakidondoka chini.
All the grasses.
Majani yote.
But I was seeing the grasses dropping down.
Lakini baada ya kuona majani yakianguka chini, Mungu akasema,
God said, are you seeing this tree complaining?
unaona huu mti ukilalamika?
I said, no. He said, because this tree knows
Nikasema hapana. Nikasema ni kwa sababu huu mti unajua kwa nini nayadondosha majani.
why I'm pruning the grasses. I, God, I know what I'm doing.
Mimi Mungu ninajua ninachokifanya.
After seeing it, I saw another beautiful grasses
Baada ya kuona hivyo, nikaona baadhi majani mengine mazuri sana yakichipuka kwenye ule mti, yakichipuka,
growing from the tree, growing. And the tree become very nice, very greenish.
na mti ukawa mzuri sana, wa kijani sana.
He said, see now, my plan always good for you.
Akasema ona sasa, mipango yangu siku zote ni mizuri kwako.
My plan is always good for you.
Mipango yangu ni mizuri tu kwako.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why you see the tree is cool.
Ndio maana unaona mti umetulia.
But see now the tree.
Lakini ona sasa mti.
I saw the grass growing again from the tree.
Nikaona majani yakichipuka tena kwenye mti.
And the tree become green.
Na mti ukawa wa kijani.
He said, I know what I'm doing.
Akasema ninajua ninachokifanya.
I was praying here.
Nilikuwa nikiomba pale baada ya kulisoma neno la Mungu.
After reading the word of God, after reading, I started meditating.
Nikaanza kutafakari.
I saw this thing. I saw the tree.
Nikaona jambo hili, mti,
And I saw the grass dropping from the tree.
na nikaona majani yakidondoka kutoka juu ya mti mpaka
Dropping down. All the grasses from the tree.
majani yote kwenye mti.
And after that, I saw another thing.
Na baada ya hapo nikaona jambo lingine.
A green grass growing from the same tree.
Nikaona majani ya kijani yakichipuka kwenye mti ule ule.
So how do you see? I'm seeing I saw the grasses dropping down.
Alivyoniuliza unaona nini? Nikasema nimeona majani yakidondoka chini.
Who made the grass drop down?
Nani aliyesababisha majani kudondoka chini?
I said, it is you, sir. He said, yes. What do you see again? I said, I see the tree, the grass is growing again from the tree.
Akaniambia unaona nini tena? Nikamwambia naona majani yakichipuka kwenye huo mti.
And the tree became a nice, more than the past.
Na mti ukawa mzuri kuliko mwanzoni.
He said, I, God,
Akasema mimi Mungu ninajua ninachokifanya.
I know what I'm doing. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Meaning the God who created you, a creator of the university, is not you to teach him to create the world.
Maana yake Mungu aliyekuumba, muumbaji wa ulimwengu, sio wewe ulimfundisha namna ya kuumba ulimwengu.
See now, you are teaching God.
Ona sasa, unamfundisha Mungu,
My life like this, like this.
maisha yangu yako namna hii, maisha yangu yako hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi?
Why this? Why this? Why this? Why? You are teaching God.
Unamfundisha Mungu.
If you give you eyes, kama kupa, meaning everything you want to give you, you want to give you, he will give you.
Kama amekupatia macho, maana yake kila kitu anachotaka kukupa atakupa,
He will give you.
atakupa.
What you need is to be open before him and acknowledge him in your life.
Unachokihitaji ni kuwa wazi mbele zake na kumtambua katika maisha yako.
If God gives you a chance to serve him, serve him with all of your heart, with all that you have.
Mungu akikupa nafasi ya kumtumikia, mtumikie kwa moyo wako wote, Na vyote ulivyo navyo, hakuna utakachopoteza.
Nothing will lose. If the tree drop the grasses down, and the grass grow again, what you will lose for God and you cannot get it again?
Hata mti ukiangusha majani sasa na majani yakachipuka tena, nini ambacho unaweza kupoteza kwa Mungu na usikipate tena?
Is it energy?
Je, ni nguvu?
Is it energy?
Ni nguvu.
You may work.
Unaweza kufanya kazi
Today you get tired.
leo ukachoka, ukienda kulala asubuhi na kesho yake unaamka ukiwa na nguvu tena.
When you want to sleep, tomorrow you wake up stronger. Because God knows what he's doing. So it depends you're using your power in which area.
Kwa hiyo inategemea unatumia nguvu zako kwenye eneo lipi.
You may work today in the work of God.
Unaweza ukafanya kazi leo kwenye nyumba ya Mungu,
You find yourself tired, but you want to sleep.
unajikuta umechoka, lakini ukienda kulala Mungu anajua umetumia nguvu uliyokuwa nayo kwenye kazi yake.
God knows. You use the power that you have for his work. Praise hallelujah. God will empower you again.
Mungu atakutia nguvu tena, na baada hatimaye utakuwa mtu mwenye nguvu tena kuliko jana.
And next day you become a stronger person, more than yesterday. You are looking life.
Unaiangalia maisha, unalalamika.
And you complain. Pray to God.
Mwombe Mungu,
Say, God, take my eyes, give me life.
mwambie Bwana Mungu, chukua macho yangu unipe maisha.
Tell God,
Mwambie Mungu,
take my eyes, make me blind and give me life.
nifanye kuwa kipofu unipe maisha.
Tell God, take your leg,
Mwambie Mungu achukue miguu yako
make me rich if you be happy.
unifanye kuwa tajiri, kama utakuwa na furaha.
Close your mouth and know God what is doing.
Fumba kinywa chako, Mungu anajua anachokifanya.
And know God, he knows what is doing.
Fahamu kwamba Mungu anajua anachokifanya.
Nothing happened by accident.
Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
Nothing comes to your life for no reason.
Hakuna kinachokuja kwenye maisha yako bila sababu.
Even this jacket I wear, God knew one day I will wear.
Hata ili jacket nilovaa, Mungu alijua siku moja nitalivaa.
Even the jacket I wear, he knows one day I will wear.
Hata jacket nilovaa alijua kwamba siku moja nitalivaa.
That's why I wear it now.
Ndio maana sasa nimelivaa.
So God knows what he's doing.
Kwa hiyo Mungu anajua anachokifanya.
I mean, this jacket was not for another person.
Maana yake hili jaketi halikuwa kwa ajili ya mtu mwingine, ilikuwa ni kwa ajili yangu.
Was for me. This jacket was for you.
Hili jaketi ilikuwa ni kwa ajili yako, ndio maana unalo.
That's why you have it. So meaning everything that God wants you to have, you will have it.
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anataka uwe nacho utakuwa nacho, kwa sababu Mungu,
Because God, your Father, he knows what you are doing. That's why he needs us to be submissive and humble.
ndio maana anatuhitaji sisi tuwe wanyenyekevu na kujitiisha.
Nothing will do to make our life better.
Hakuna tunachoweza kukifanya kuyasababisha maisha yetu kuwa mazuri.
Nothing will do to increase our life.
Hakuna cha kufanya kuyaongeza maisha yetu.
Nothing will do will make us to grow.
Hakuna tunachoweza kufanya kutufanya sisi tukue.
Is it by your own effort to make you old?
Je, ni kwa nguvu zako umekuwa mzee?
Not at all.
Eh? It's by your own effort.
Ni kwa uwezo wako?
It's by his own grace.
Ni kwa neema yake tu?
You need the age you are in now. How can you say I'm not black? How can you say I'm not blessed?
Unawezaje kusema sijabarikiwa?
How?
Unawezaje?
How?
Unawezaje?
How can you say I'm not blessed?
Unawezaje kusema sijabarikiwa?
How can you say you don't have?
Unawezaje kusema mimi sina?
Your richest
Utajiri wako
is your eyes,
uko katika macho yako, kinywa, ufahamu wako, mikono yako, miguu yako, tumbo lako.
mouth, your brain, your hands, your leg, your stomach. If God will remove your stomach,
Kama Mungu akiliondoa tumbo lako,
if you eat, where the food will go?
ukila chakula kitaenda wapi?
If God remove your stomach,
Kama Mungu akiliondoa tumbo lako,
if you eat the food, where the food will go?
ukila chakula kitaenda wapi?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
If God now, okay, you eat, you become better, you have money, you eat.
Kama Mungu sasa
If we close your poo, no poo,
akakufanya kwamba ukawa unakula na kila kitu, lakini akakuzuia usiweze kujisaidia,
are you going to continue to eat?
je, utaendelea kula?
If God will continue to cap your poo, no poo. You just pack here, you pack here.
Kama Mungu akikufunga usiweze kujisaidia,
Where the food will go?
chakula kitaenda wapi?
You going to eat. You are eating because you have a ability to poo.
Utaendelea kula?
Unakula kwa sababu una uwezo wa kujisaidia.
That make you pride, nothing else.
Hicho ndicho kinachokupa kiburi, hakuna kingine.
You are busy. Haya sio maisha yangu. Haya sio maisha yangu. Haya sio maisha yako. Haya sio maisha yako. Haya sio maisha yako wewe. Haya sio maisha yako. So where your life now?
Kwa hiyo maisha yako yako wapi sasa?
You are telling God, Mungu nifanye maisha yangu, maisha yangu.
Unamwambia Mungu.
Najua haya sio maisha yangu. Sio maisha yako. Haya sio maisha yako wewe. Sio maisha yako. Unaona maisha yako, unajua maisha yako una rangi gani? Blue au ya njano? Why you are praying kind of that prayer?
Kwa nini unaomba maombi ya aina hiyo?
Because you have a bit to eat and to poo.
Ni kwa sababu una uwezo wa kula na kujisaidia.
One day God will test you to close your poo.
Siku moja Mungu atakufunga, atakujaribu akufunga usiweze kujisaidia.
Tuone kama maombi yako atakuwa ni kwamba haya sio maisha yangu. Kama utakuwa na Mungu fungua, fungua haja, fungua nani, fungua nani yangu, fungua njia kubwa, fungua njia kubwa. Utageuza maombi kama watu wengine. Rejoice now.
Furahi sasa.
Akizuia haja, unakula maombi yako atakuwa sio maisha yangu. Yatoka Mungu fungua haja, fungua huku, fungua haja, fungua huku, fungua huku nyuma. Ndio maombi yako atakuwa hayo hayo. Mungu anasema na jeuri wewe. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We should not complain and make God to turn and to give us very hard exams.
Hatupaswi kulalamika na kumfanya Mungu atupe mitihani mizito,
Because our complaining will make God to give us hard exams.
kwa sababu kulalamika kwetu kunamfanya Mungu atupe mitihani migumu.
Our complaint makes God to give us hard exams.
Kulalamika kwetu kunamfanya Mungu atupe mitihani migumu.
Praise God, hallelujah. Hard exams.
Mitihani migumu.
Our complaining makes God to give us hard exams.
Kulalamika kwetu kunamfanya Mungu atupe mitihani migumu.
Because we are complaining, we are not blessed.
Kwa sababu ya malalamiko yetu hatujabarikiwa.
We don't think we are blessed.
Hatuoni kama tumebarikiwa.
We don't think we are favored.
Hatuoni kama tumepata kibali.
But our complaining
Lakini malalamiko yetu
bring anger before God.
yanamletea Mungu hasira.
Our complaining bring anger before God.
Malalamiko yetu yanamletea Mungu hasira.
Our complaining, thinking that we are not blessed,
Malalamiko yetu, kufikiri kwamba hatujabarikiwa,
bring anger before God.
yanaleta hasira mbele za Mungu.
So he's giving us a hard exams.
Kwa hiyo anatupatia mitihani migumu.
Hata kuitoa tu ile pumzi kuitoa ni asante Mungu. Feel proud.
Jione fahari.
Feel proud. Gesi imetoka tumboni.
Ujione fahari.
Imetoka tumboni gesi. Kuna ingine tumboni gesi inakaa tumboni haitoki. Krrr, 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 krrr. Anainuka anafanya hivi, anafanya hivi, hakuna. Anafanya hivi anakuja. Hakuna. Mpaka anakula nini? Anakula dawa. Manini nini? Magnesium. Anakula magnesium. Ili tu abeue. Afanyeje? Abeue. Lakini wewe, krrr, krrr, safi kabisa. Hamna dawa, hakuna magnesium. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So God, He knows what He's doing for you.
Kwa hiyo Mungu anajua anachokifanya kwako.
Don't allow anyone to tell you you are here for accident
Usikubali mtu akwambie uko hapa kwa bahati mbaya.
au kwa ajali. God chooses to accept him. Kwa sababu hata kumpokea Kristo kuwa na Mwokozi wako anachagua. Amesema wale alichagua tangu nini?
Asili.
Asili. Tangu nini?
Asili.
Asili. Praise God.
Amen.
Kwa hata wewe kumpokea Kristo alifanyaje? Mungu alikuchagua. Praise God. It not come by accident.
Haikutokea kama ajali.
I'm here to tell you, my son,
Niko hapa kukwambia mwanangu,
you are so blessed.
umebarikiwa sana.
You are so blessed.
Umebarikiwa sana.
And God knows what he's doing.
Na Mungu anajua anachokifanya.
He gives you eyes.
Amekupa macho.
You are seeing what he did in the world.
Unaona alichokifanya ulimwenguni.
He gives you eyes.
Amekupa macho.
You are seeing.
Unaona.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
He gives you mouths to talk.
Amekupa kinywa kuzungumza,
And you are busy thinking about life.
na unatumia muda wako kufikiria sana maisha.
Think about life.
Unafikiria maisha.
Think about life.
Unafikiri maisha.
You are attracting God exams.
Unavutia mitihani ya Mungu
And you can't close.
na hauwezi kuvuka, hauwezi kushinda kama Mungu akikuweka
You can't win if God put you in his exams.
katika mitihani yake, lakini unamvutia.
But you are attracting. If anything left you, left for the reason.
Kama chochote kimekuondoka, kimeondoka kwa sababu.
Praise hallelujah. For the reason.
Kimeondoka kwa sababu.
Praise hallelujah. If anything left you, left for the reason.
Kama kuna kitu kimeondoka kwako, kimeondoka kwa sababu.
But nothing left you is greater more than you have.
Lakini hamna ambacho kimeondoka kwako kilicho kikuu kama kile ambacho unacho.
What left you is greater more than your eyes.
Kilichoondoka kwako.
Eh? Is it greater more than your eyes? There anything left you is greater more than your mouth?
No.
There anything left you is greater more than your nose?
Je, kuna kitu ambacho umepoteza ambacho ni kikuu kuliko pua yako?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Very important to us as a Christian.
Muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo.
People, they are asking, why, Dad, you are very easy to give anything?
Watu wanauliza, je, kwa nini baba uko mwepesi sana kutoa chochote?
I said, even if I give, I will never lose anything.
Nasema hata nikitoa siwezi kupoteza chochote, kwa sababu mimi nikiondoa fedha, ukiondoa magari, ukaondoa nyumba, ukaondoa kila kitu, mimi ni maalum sana mbele za Mungu.
Because me, if you remove money, you remove car, you remove house, remove anything, I'm so special before God. I'm so blessed before God.
Nimebarikiwa sana mbele za Mungu.
That's why nothing is hard to me to give.
Ndio maana hakuna kilicho kigumu kwangu kutoa.
Nothing is hard to me to give.
Hakuna kilicho kigumu.
Nothing.
Hakuna.
Nothing is hard me to give.
Hakuna kilicho kigumu.
Nothing is hard. What is hard to me to give?
Nini ambacho ni kigumu kwangu kutoa?
Nothing is hard.
Hakuna kilicho kigumu.
Why?
Kwa nini?
Because what I have is great more than anything around me.
Kwa sababu nilicho nacho ni kikuu kuliko chochote kinachonizunguka.
Praise God. What I have, I have the legs.
Nina miguu, nina mikono,
I have the hands. I have the mouth I can see.
nina kinywa na macho naweza kuona, nina pua naweza kupumua, nina nywele nzuri, nina masikio, nina tumbo
I have the eyes I can see. I have the nose I can breathe. I have a nice air. I have the ear. I have the stomach to put the porridge.
kuweka uji.
Porridge.
Uji.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So you can see there are some things God did in your life. We take it easy.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna baadhi ya vitu Mungu amefanya kwenye maisha yako, lakini unachukulia kirahisi.
Kawaida. You are crying. You are attracting God exams.
Unalia, unavutia mitihani ya kimungu.
Are you going to overcome God exams?
Je, utaishinda mitihani ya Mungu?
Are you going to overcome God exams?
Utashinda mitihani ya Mungu?
Eh? It's impossible.
Haiwezekani.
It's impossible to overcome God exams.
Haiwezekani kushinda mitihani ya Mungu.
Love His word.
Penda neno lake.
Obey what God says. God knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
Enjoy the weather of the environment
Furahia hali ya hewa ya mazingira
uliyokuwa nayo. Praise God, hallelujah. Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Everything you have comes to you.
Kila ulicho nacho kimekuja kwako, ni Mungu ameruhusu.
It is God allowed it. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This message I'm giving you this night,
Ujumbe huu unaokupatia usiku huu wa leo,
take it serious.
uchukulie kwa kumaanisha.
Remove any kind of complaint.
Ondoa aina yoyote ya malalamiko,
Because the more you complain, you put good exams.
kwa sababu kwa kadiri unavyolalamika unamwambia Mungu, unamtaka Mungu akupe mitihani.
The more you complain, you allow exams from heaven.
Kadiri unavyolalamika unaruhusu mitihani kutoka mbinguni.
The more you complain, the more you attract God to give you exams.
Kadiri unavyolalamika ndio kadiri unavyomvutia Mungu akupe mitihani.
Are you going to overcome God exams?
Je, utashinda mitihani ya Mungu?
Kwa kadri Ayubu alipokuwa analalamika ndipo alifanyaje? Ilizidi. Kwa kadri alifanyaje? Ilizidi. Na Mungu akamuuliza maswali machache tu. Praise God. Alimuuliza maswali hardly. Praise God. Maswali manini?
Magumu.
Maswali magumu. Akamwambia, wakati naumba mbingu na nchi, wewe ulikuwa uko wapi? Katika misingi ya dunia ulikuwa uko wapi? Niambie kama unajua.
Kabaki tu.
Hakuweza kujibu.
Unajibu nini sasa? Wakati naweka misingi ya dunia, wewe ulikuwa wapi? Na vipimo vyake vilikuwaje? Na ile kamba ya kupimia nilitumiaje? Kamba kupimia msingi wa dunia ili ukae sawa. Na vipimo vyake vilikuwa vipimo vyake, kabaki tu. Why? Complaining.
Kwa sababu ya kulalamika.
Praise God. Because of what? Complaining.
Ni kwa sababu ya kulalamika.
Close your mouth.
Fumba kinywa chako.
God, He knows what He's doing.
MUNGU anajua anachokifanya.
Close your mouth.
Fumba kinywa chako.
God, He knows what He's doing.
MUNGU anajua anachokifanya.
I'm here in this mountain.
Niko hapa katika mlima huu,
I deliver this message
nawasilisha ujumbe huu
special for me and you.
maalum sana kwa ajili yangu mimi na wewe.
Start seeing yourself
Anza kujiona mwenyewe
that God has blessed you enough.
kwamba MUNGU amekubariki vya kutosha.
Start seeing yourself
Anza sasa kujiona mwenyewe
that God has blessed you
kwamba MUNGU amekubariki vya kutosha,
enough. Enough.
vya kutosha.
Other things, it's just a part.
Vitu vingine ni vya muda tu,
It's a part.
ni vya muda tu,
It's a part.
ni vya muda tu.
Other things, just a part.
Vitu vingine ni vya muda tu.
So maybe here you are saying, nimekaa POG pale na mke na familia, nimesepe zangu mimi nikahangaika maisha. My dear, you can't fight life and overcome with your own strength and mind.
Hauwezi kupambania maisha na ukashinda kwa uwezo wako mwenyewe na ufahamu wako.
Never, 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 never.
Kamwe, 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 kamwe.
My son, if you run away from God, you know life where is? Eh? You don't know where life is. Praise God, hallelujah. You don't even tomorrow.
Haujui hata kesho.
Sometime to relax in God's presence,
Wakati mwingine kutulia katika uwepo wa MUNGU inaweza kaonekana kama ni jambo la kipumbavu, lakini ni mwerevu sana kiroho.
it may look foolish, but you are clever spiritually. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
To relax in God's presence.
Kutulia katika uwepo wa MUNGU.
David knew, I can't find life out of God.
Daudi alijua kwamba siwezi kuyapata maisha nje ya MUNGU.
That's why he said one thing.
Ndio maana akasema kitu kimoja
In the book of Psalms 25,
katika kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa 4.
verse 4.
E BWANA, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
This is what he wanted, David. He said, show me your way.
Asema nionyeshe njia zako, sio kitu kingine ninachokihitaji.
Nothing else I need. He said, I want money.
Je, alisema nahitaji fedha?
Show me your way so that I know what you are doing.
Nionyeshe njia yako ili kwamba nijue unachokifanya.
Because I know what you are doing. Make me to walk in your way.
Nifanye nitembee kwenye njia yako na sio kitu kingine.
Nothing else. Continue.
Mstari wa 5. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe MUNGU wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Mchana kutwa. Praise God.
Sifu MUNGU, haleluya.
David said,
Daudi alisema
you are the Lord of my salvation.
wewe ndiyo BWANA wa wokovu wangu,
I will wait upon you daily and night.
nitakungojea usiku na mchana, sintachukua hatua yoyote kuelekea mahali popote,
I will never take steps to go anywhere. I will wait to the Lord of my salvation.
maana wewe ndiyo BWANA wa wokovu wangu.
Praise God, hallelujah.
Sifu MUNGU, haleluya.
I will wait you,
Nitakungojea wewe
the Lord of my salvation.
BWANA wa wokovu wangu
Daily and what? And night.
mchana na usiku.
And he continued to say it.
Na akaendelea kusema 7, okay.
27, verse 4.
Mstari wa 4, kitabu cha Zaburi sura 27 mstari wa 4.
What I need.
Neno moja nimelitaka kwa BWANA, moja nimelitaka kwa BWANA.
Neno nini? Kuomba pesa.
Hapana.
Utajiri.
Hapana. Nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa BWANA siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa BWANA na kutafakari hekaluni mwake.
Kama pesa hapo. Ameomba pesa.
Hapana.
Kama maisha.
Hapana.
Kama utajiri. Sasa, just be to stay
Kwamba tu nikae katika nyumba ya Mungu na kutafakari uzuri wake.
in the house of God and meditate his beauty. The beauty of God is our eyes.
Uzuri wa Mungu ni macho yetu.
The beauty of God is our face.
Uzuri wa Mungu ni nyuso zetu.
The beauty of God is our mouth.
Uzuri wa Mungu ni vinywa vyetu.
The beauty of God is our voice.
Uzuri wa Mungu ni sauti zetu.
The beauty of God is our breathing.
Uzuri wa Mungu ni pumzi yetu.
The beauty of God is our leg.
Uzuri wa Mungu ni miguu yetu.
The beauty of God is our hands.
Uzuri wa Mungu ni mikono yetu.
The beauty of God is our creation.
Uzuri wa Mungu ni uumbaji wetu.
His creation.
Ni uumbaji.
It's the beauty of God.
Huo ndio uzuri wa Mungu.
It's the beauty of God.
Uzuri wa Mungu.
Amesema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mungu niinue, Mungu niinue, Mungu niinue. Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Waaibishwe, ukina waaibishwe. Neno moja nimelitaka, to stay in your house and to meditate your beauty and your goodness. Praise God. Nimetafuta. God has given you a chance. Hicho nothing else. Alafu nikikaa nyumbani mwa Bwana ni utafakari uzuri wake. Kwamba hauwezi kutafakari uzuri wa Mungu nje ya God's presence. Praise God. Are we together? There is no way you can meditate the beauty of God out of God's presence.
Hakuna namna ukautafakari uzuri wa Mungu nje ya uwepo wa Mungu.
Utaona ubaya tu. Utaona nini?
Utaona ubaya tu.
Ubaya tu. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakayoitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Nikae nyumbani mwa Bwana. Sio niwe na pesa, sio niwe tajiri, nikae nyumbani mwa Bwana. Praise God, hallelujah. Alafu nikikaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha, siku zote za maisha yangu, nasema kwani kama ni utazame uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana.
Uzuri wa Bwana
Na utafakari wa hekaluni mwake.
mwake.
Praise hallelujah. Endelea, anasema mnadi atanisitiri bandani?
Mstari wa 5, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya.
Siku ya nini? Ya mabaya,
Atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Ya mwamba. Praise God, hallelujah. Are we together? Yes. That is God.
Huyo ndiye Mungu.
David, he was very clever.
Daudi alikuwa ni mwerevu sana.
Very clever.
Mwerevu sana.
Praise God, hallelujah. Very clever.
Mwerevu sana.
Even his son, he did not ask riches before God.
Hata mtoto wake hakuomba utajiri mbele za Mungu.
He asked wisdom.
Aliomba hekima.
Wisdom is God himself.
Hekima ndiyo Mungu mwenyewe.
He asked wisdom.
Aliomba hekima.
Praise God. He asked what?
Sifu Mungu, haleluya.
Wisdom.
Aliomba nini?
What is the wisdom?
Hekima. Hekima ni nini?
It's a God himself. Kwa sababu hekima ni Mungu.
Hekima ndiyo Mungu mwenyewe.
Aliambia omba utakacho. Praise hallelujah. He asked what? Wisdom.
Akaomba hekima.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Very important to us as a Christian.
Muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo.
As a Christian.
Kwetu kama Wakristo.
Kuna vitu very nonsense noise before God.
Kuna vitu ni sauti zisizo na maana mbele za Mungu.
Give God praise as long your life.
Mpe Mungu sifa kwa kuwa unaishi.
Love to be in his presence.
Penda kuwa kwenye uwepo wake.
See now, we are in his presence.
Ona sasa, uko kwenye uwepo wake.
Praise God. We have with our neighbor a nature tree.
Tuko pamoja na ndugu zetu,
A nature tree.
miti ya asili.
We are here enjoying the weather.
Tuko hapa tunafurahia hali ya hewa.
Praise God. Hallelujah. Enjoying the weather.
Tunaifurahia hali ya hewa.
Enjoying the weather.
Tunaifurahia hali ya hewa.
Talking to our Heavenly Father.
Tukizungumza na Baba yetu wa mbinguni.
Talking to our Heavenly Father. Purposely, we are here. Talking to our Heavenly Father.
Tukiongea na Baba yetu wa mbinguni kwa kusudi kabisa tuko mahali hapa.
How is beauty? My dear, very important.
Mpendwa, ni muhimu sana.
Hauwezi kutafakari uzuri wa Mungu kama unawaza maisha. Ni uongo. Hauwezi kutafakari uzuri wa Mungu kama unawaza nini? Kama unawaza maisha ni uongo. Praise God. What I've said.
Nimesema nini?
Hawezi nini? Hawezi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Because to think about God's beauty Is to have a settled mind,
Kwa sababu kufikiri kwa habari ya uzuri wa Mungu kunahitaji akili iliyotulia, moyo uliotulia.
settled heart. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
This is the message I delivered for you.
Huu ni ujumbe nimewasilisha kwako.
Open your heart
Fungua moyo wako mbele za Mungu.
before God. Do what he wants you to do.
Fanya ambacho anahitaji wewe ufanye.
No matter how it's ugly,
Haijalishi kwa kiasi gani ni kigumu, kwa sababu anajua anachokifanya.
because he knows what he's doing. He's a good teacher.
Yeye ni mwalimu mzuri, ni nabii, anaweza kasema, ni mtume.
He's a prophet. He can speak. He's an apostle. He's everything.
Yeye ni kila kitu.
That's why before you to praise God,
Ndio maana kabla ya wewe kumsifu Mungu, yeye alijisifu mwenyewe.
he praised himself. Before you to praise God, he praised himself.
Kabla ya wewe kumsifu Mungu, yeye alijisifu mwenyewe.
When he finished creation,
Alipomaliza uumbaji, alisema, kila ambacho nimekifanya ni chema sana.
he said, everything I did, it is so good. Praise God, hallelujah. It is so what?
Sifu Mungu, haleluya.
Good.
Chema sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Even us, we are so good.
Hata sisi ni wema, ni wazuri sana.
That's why he makes us special
Ndio maana ametufanya kuwa maalum na watawala wa ulimwengu huu.
and a ruler of this world. But we can't lose
Lakini hatuwezi kupoteza.
if we don't acknowledge him. That
Lakini hatuwezi kutawala kama hatutamtambua yeye.
he knows what he's doing.
Kwa sababu yeye anajua anachokifanya.
Praise God, hallelujah. He knows what he's doing.
Anajua anachokifanya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Know the thing.
Tambua jambo hili.
Meditate in the night.
Litafakari usiku na mchana.
God, he knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
Leave everything before God.
Acha kila kitu mbele za Mungu.
I love you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.